Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku mbili hizi kidogo nimekuwa niko kimya, sijaposti darsa, lakini kutokana na mambo yalivyokuwa mengi na watu ni wengi sana, kwa unakuta muda mchache ambao unaopata huu ni utumie katika kuposti darsa ili upate faida, ndugu yangu Muislamu. Inshallah leo katika faida nitakayotaka nikupe hii, nenda kaifanyie kazi inshallah, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, utafanikiwa. Kuna jini anaitwa Chumaulete. Wafanya biashara wengi wanakuwa hawaepukani na jini huyu. Ima kuna mtu special ambaye kaja kukuwekea katika biashara yako jini huyu, ili zile pesa anazozichukua azipate yeye yule mtu, maana kama anamtumia kiumbe huyu. Au inawezekana kwamba we mwenyewe unaye jini huyu, jini Chumaulete, bila ya kujijua, kwa sababu inawezekana kama wewe binafsi mfanya biashara au muuza duka unaye jini huyu lakini hujijui. Lakini pia inawezekana kama kuna mtu anakuja katika biashara yako ambaye anasababisha jini huyu Chumaulete anamtumia kwa ajili ya kuchukua pesa zako na bidhaa zako katika duka lako. Kwa yote mawili haya yanawezekana na nitakupa tiba yake. Sometimes unaweza kufanya biashara asubuhi, mchana, jioni, wakati wa mahesabu unakuta pesa imepungua, au bidhaa fulani huioni, au biashara yako ile ambayo unafanya hesabu kila siku unakuta pesa haionekani, biashara inatoka lakini pesa haionekani. Wakati wa mahesabu jioni ndio unakuja kugundua kwamba la, mimi nimeuza shilingi 500,000 leo, lakini mbona nina 300,000 au mbona nina 200,000, pesa imeenda wapi? Lakini pia sometimes nyumbani kwako unaweza kuomeka pesa katika drawer yako au katika kabati lako, ukakuta zile pesa kila siku zinapungua, zinapungua, au unazikuta pesa zile hazipo kabisa. Kumbe tatizo kubwa kwamba kuna jini Chumaulete katika nyumba yako au kuna jini kichumaulete katika biashara yako. Sasa huyu utamkomesha vipi? Tiba yake huyu na dawa yake, nenda katika duka la madawa ya kisunna. Ukifika pale katika duka, mwambie muuza duka akupe dawa mbili. Akupe dawa inaitwa msaka uchawi wa unga na akupe dawa inaitwa ubani mweupe. Msaka uchawi wa unga na ubani mweupe. Akishakupa dawa hizi mbili, utamix kwa pamoja, utachanganya kwa pamoja zile dawa ya unga inakuwa. Ukishachanganya kwa pamoja, nenda kachome katika duka lako kwenye chetezo, kama kufukiza. Washa moto kwenye chetezo katika duka lako, kisha choma ule msaka uchawi na ule ubani mweupe. Au kama ni nyumbani kwako, choma nyumbani kwako kila siku wakati wa asubuhi unapoamka. Choma kila siku. Kwa uwezo wa Allah, kama kuna jini yote Chumaulete katika biashara yako, katika duka lako au nyumbani kwako, basi ataondoka kwa uwezo wa Allah na hatoweza kuchukua chochote katika pesa au katika mali kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nenda kachome msaka uchawi wa unga na ubani mweupe katika duka lako au kwenye biashara yako au nyumbani kwako, ili hawa majini wa Chumaulete upate kuwakimbiza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Jini huyu atakimbia na kila kitu kitakuwa sawa. Biashara yako utaona faida. Ona kama pesa ilikuwa ikipotea utaiona, na Mwenyezi Mungu atakupa riziki kubwa sana utakapokuwa unatumia dawa kama hizi. Kwa dawa ya Chumaulete ni hiyo, nenda kafanye leo, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utafanikiwa inshallah. Lakini pia ukihitaji kuungwa katika grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.